Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya Mungu aliyeko mbinguni kumweka mtu wake duniani ambaye anaweza akasimamia mtu mpaka akaweza kufanikisha mambo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wetu Mbarikiwa. Unajua kumsimamia mtu ni kazi, yaani uanze kumsimamia mtu ni kazi. Ila mimi nashukuru Mungu sana, nimesimama leo hii, sio kwamba tumekodi tu mahali, hapana. Nimesimama leo hii kwenye gari hii, unaona ni gari ambayo ya mtu ambaye alikuwa ni mvuta bangi kabisa, ambaye alikuwa amechoka kabisa, mpaka anapokelewa na kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Basi alikuwa ana deni karibia la milioni 10, hana mbele wala nyuma, chinga anayezungusha vitu vya aina mbalimbali, mabegi anavaa mwili mzima. Lakini alipokuja hapa mzee akamwambia kwamba hautakuwa na deni kwangu ikiwa utakaa mahali hapa kanisani, kwa sababu Biblia inasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo mzee akalishika hilo andiko akasema, mimi umekuja kwangu hautakopa wala hautafanya chochote na utaridhika. Mtu wa Mungu kusimamiwa alikosimamiwa, alafu na huyu kijana akakubali kusimamiwa, basi matokeo yake ni haya ambayo unaona. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hatua yoyote. Huwa hatumshukurugi Mungu kwa hatua moja tu kwamba tunamshukuru Mungu sijui kwa sababu tuna mabilionea. Sisi hatua yoyote iliyo ndogo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anasema mshukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo kuona unamsimamia mtu alafu anafikia kwenye mafanikio ambaye alikuwa hawezi chochote, alafu anafikia kwenye mafanikio kama haya, huwa sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kumwacha mjoli wake akawa hai. Na kumbuka watu wanaokuja anaowapokea ni watu wale wa Daudi, wenye dhiki, wenye shida, wenye uchungu, wenye mambo magumu magumu, ndio unakuta unapokea, anaanza nao. Wengine wale wamesimama wananiangalia pale, wao nao yaani ni wale wale tu wenye uchungu, wenye dhiki yaani ni wale wale ambao hawakuwa na mbele wala nyuma. Kwa mfano kama mhubiri huyo,
Kwa kweli.
mhubiri, sogea tu mhubiri, sogea tu, sogea hapa. Ukimwangalia kama mhubiri hapa, yeye mama yake ni kichaa mpaka leo hii, lakini alisababishiwa na alikuwa hana uwezo wa kuwa na amani, kutulia. Lakini baadaye tulipompokea tukamwambia tu tulia mtoto, utakuwa na faraja tu ya kutosha, kwa sababu Mungu kamwacha mtu wake duniani na katuacha ili, unajua kujitoa ni moyo, eh? Yaani sio utajiri, kwa sababu mpaka kumpokea mtu mfahamu, alafu unakaa naye unaishi naye mpaka anaanza kunufaika, si jambo rahisi kabisa. Kwa hiyo leo hii naye anajidai, yani yuko hivi, alikuja hana kitu, alikuja ametembea na baskeli toka Dar mpaka Morogoro, alivyoona ametingwa kaiuza, kauza simu, akapanda IT ili afate aone kule Mbarikiwa eti anasemaga eti anafundishaga hadi maisha ya mwili ni wapi huko.
Ndio, nikauza simu nikapanda IT.
Kwa hiyo kafika naye, kafika leo hii ana uwezo wa kujitegemea, kujilisha na kulisha wengine. Kampokea hadi huyu kijana anamlisha naye, anamtunza, yani alimpokea hawezi naye biashara za mjini. Huyu ndio alikuwa anasema wewe mimi siwezi kuzungusha chochote mtaani, siwezi wewe. Ukimwambia bwana zungusha hivi, wewe hizo za wanawake hizo sio za kwetu hizo. Lakini leo hii ni mtu ambaye anazungusha naye ana uwezo wa kujitosheleza kwamba ale chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya moyo wa mtu wa Mungu ambao anaamua kujidhabihu tu, kujidhabihu. Si kwamba hawako watumishi wengine wanaojidhabihu, ila sisi tunapendaga kumshukuru Mungu kwa kila hatua. Kuona huyu mtu kufikia hatua kama hii, aliyekuwa mvuta bangi kufikia hatua kama hii, sisi basi tunamshukuru Mungu sana sana sana, na bado tutakuja kushukuru Mungu kwa fadhila nyingi sana. Haijalishi tumepigwa, nikwambie, kupigwa tumepigwa na machungu tunayo mengi ya kutosha. Kama ni kudharauliwa, basi ukiangalia Yesu mwenyewe anasema alidharauliwa. Ye mwenyewe aliuliwa. Kwa nini aliuliwa? Jiulize maswali hapo. Ye mwenyewe alipigwa. Jiulize kwa nini alipigwa. Yeye mwenyewe aliambiwa kwamba wewe si unajifanya mwana wa Mungu wewe, eh? Geuza mkate sijui wewe nani. Kwa hiyo kebei nyingi zilimkuta. Ukiwa duniani, ukiwa unajaribu kutenda mema, mambo mengi yatakukuta, utatingwa, utazongwa. Lakini mimi nakwambia usiache kutenda mema. Hapa tulipo ndio tuna maumivu makali, lakini bado hatuachi kusimamia watu wapambane.
Wafanye chochote, hatuachi. Na ndio maana kila siku huwa tunafanya kazi ya kuwasimamia. Yaani mpaka leo huyu tu amefika tu, nikamuuliza leo ulitoka na kiasi gani na umerudi na kiasi gani? Leo hii, sio kwa sababu nataka kushuti clip, ndivyo yalivyo maisha yetu. Hivyo mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hatua hii iliyopo, toka kwenye uvuta bangi kuwa chokoraa, mtoto aliyechoka kabisa asiyefaa katika jamii. Leo hii kuweza kumiliki hata usafiri wa shilingi ngapi huu inatosha sana. Amen.